Kupongeza siku hii muhimu ya tarehe 21 Septemba ambayo ni siku ya amani duniani. Lakini pamoja na hayo, sisi kama Taasisi ya Umoja wa Amani tumejitokeza kwa mafunzo ili kuwafundisha watu jinsi ya kutunza amani katika nchi yao. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi yetu ni nchi ya amani kwa kutoa elimu ya utunzaji wa amani. Kwa hiyo hapa Tanga leo tumeona kwamba siku hii pamoja na viongozi wote wa mkoa, kitaifa, tukusanyike hapa kwa ajili ya kulipongeza kwanza Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji kwa kazi nzuri walizofanya katika kudumisha amani hapa nchini.
Rais wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Umoja wa Amani Kwanza, Dr. Wilson Munguza amesema ni jukumu la kila Mtanzania kutunza amani na kuona umuhimu wake ndiyo itasaidia kumaliza makundi ya kiuhalifu.
Tuna kazi moja ya kufanya kuhusiana na matukio hayo ya watu kujinyonga. Kazi kubwa tunayoifanya ni kutoa elimu, ambapo inawafanya Watanzania wengi wakishapata elimu wanaweza kuacha hayo matatizo ya kujinyonga, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha watu jinsi ya kutunza amani. Panya Road ni watoto ambao hawajapata elimu, na kama watoto wanapozaliwa hawakupata elimu, kinachofuata ni mambo kama hayo ya panyarodi. Lakini sisi kama Taasisi ya Umoja wa Amani tunahakikisha kwamba wakipata elimu Watanzania, panyarodi wanaweza kuondoka katika taifa letu.
Aidha, Munguza akatumia nafasi hiyo kuvipongeza vyombo vya ulinzi na usalama hapa nchini kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu, huku Andrea Kayungo, mwenyekiti wa taasisi ya Umoja wa Amani katika mkoa wa Tanga, hapa akasisitiza umuhimu wa kushirikiana na vyombo hivyo kudumisha amani.
Tanga leo tumeona kwamba siku hii pamoja na viongozi wote wa mkoa, kitaifa, tukusanyike hapa kwa ajili ya kulipongeza kwanza Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji kwa kazi nzuri walizofanya katika kudumisha amani hapa nchini.
Na watia hamasa wanachama wote kwa namna pekee wajitoe kwa moyo wa dhati kabisa kuhakikisha tukitumia vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu kupeleka taarifa ya yote ya uhalifu.
Tangu kuanzishwa kwa taasisi hii ni namna ambavyo wananchi wanaweza kuielewa na kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuweka amani iliyoko kuanzia ngazi ya familia.
Kalista Chawinga ni naibu katibu mkuu taifa taasisi ya Umoja Kwanza. Hapa anaelezea umuhimu wa wazazi na walezi kuendelea kutoa elimu kwa ngazi ya familia, huku mwenyekiti wa mtaa wa Mwakizaro B Elias Mpaye hapa akaeleza jukumu lake la kuweza kutoa elimu katika jamii.
Wape elimu watoto wetu, elimu ya amani tangu pale wanapokuwa wachanga, kabla hawajaenda chekechea, tunatoa elimu, na ndio maana tunahamasisha sasa wazazi wote, wamama wajiunge na taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza ili kutoa elimu kuanzia ngazi ya familia.
Matatizo yote yanaanzia kwenye mitaa yetu, vijana wote wanaanzia kwenye mitaa yetu, na vijana ndio nguvu kazi kubwa. Sasa kama kiongozi lazima nipate elimu hii ili na mimi niweze kuwapelekea ili waishi katika jamii ambayo inahitaji amani na iwe na amani.
Kwanza kabisa kutokana na elimu watu wanaopewa hapa, hii elimu imegusa jamii nzima. Ina maana tuko kwenye jamii, sehemu yote ambayo raia wapo na sisi tupo. Kwa hiyo tuko kila sehemu.
Dunia nzima kwa ujumla, hakuna kitu kilichokuwa bora na kizuri kama amani. Tunapokuwa na amani ndivyo tutakavyoweza kuyaendea maendeleo yetu, ili tuweze kupiga hatua katika maisha yetu, tunaitegemea amani.